Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amefichua kuwa takriban Wakenya 316 wamepoteza maisha yao wakiwa kazini katika nchi za Ughaibuni katika kipindi cha miaka 12 iliyopita. Mudavadi, ambaye amejiwasilisha mbele ya Seneti, ameahidi kuwa serikali itatoa msaada kwa familia zilizoathirika, huku akibainisha kuwa zaidi ya nusu ya vifo hivyo vilitokea katika nchi au taifa la Saudi Arabia. Na Grace Ahati anavyotuarifu, serikali pia imetangaza kwamba kwa sasa jumla ya Wakenya 416,058 wanafanya kazi nje ya nchi.
Katika juhudi za kushughulikia maslahi ya Wakenya wanaofanya kazi ng'ambo, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amefichua kuwa Wakenya 316 wamepoteza maisha yao wakiwa kazini katika mataifa ya Ughaibuni kwa muda wa miaka 12 iliyopita. Katika mawasilisho yake mbele ya Seneti, Mudavadi ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni amewahakikishia Wakenya kuwa chini ya wizara yake, familia ambazo wapendwa wao waliaga dunia zitasaidiwa na serikali. Hata hivyo, licha ya takwimu hizo za kusikitisha, Mudavadi pia alitangaza kwamba jumla ya Wakenya 416,058 wameajiriwa katika mataifa ya kigeni.
Also improving on our negotiation on what you'd call the labor or employment agreements with various countries. And we are making them much better, much more refined, so that the safeguards can be provided for our Kenyans. And the classic example now is in Germany, where we are just about to conclude an agreement of labor framework or employment framework, and we are refining even those that relate to the Gulf and other states.
Mudavadi aidha amedokeza kuwa zaidi ya nusu ya vifo hivyo vya kusikitisha vilitokea nchini Saudi Arabia, huku akikariri kuwa wizara yake ina jukumu muhimu katika kutetea haki za wananchi katika kesi za kuchunguza vifo vyao nje ya nchi.
Upon receiving a report on the death of a Kenyan abroad, the first step that our mission do is to notify the family of the demise of their loved one. The ministry does this by liaising with the employer, the foreign recruitment agent, if they're foreign-based, and the local recruitment agent based in Kenya to establish information about the deceased and next of kin. Two, the ministry also has a robust counseling department.
Akiwa pia mbele ya Seneti, waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen naye alisema kuwa wanakandarasi wa barabara wanadai serikali shilingi bilioni 165, hali ambayo amesema inadumaza maendeleo kote nchini. Kulingana na Murkomen, hali hii imekuwa mbaya zaidi baada ya kutotiwa saini kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kikao hicho cha Seneti pia kilihudhuriwa na waziri wa mazingira Soipan Tuya. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.